Hawa wawili ni mke na mume, mwanamke anaitwa Zuri na mwanaume anaitwa Karibi. Wanapendana sana kama unavyowaona tu hapo. Zuri anamuuliza mume wake kuwa kwa nini leo amewahi kurudi nyumbani. Jamaa anasema kwamba amewahi kwa sababu birthday ya mke wake imekaribia, hivyo anataka kumfurahisha. Kwa hiyo nataka unifurahishe vipi? Basi kuchikuchi otae zinaendelea eneo la tukio. Birthday yenyewe ilivyofika, Zuri alikuwa haelewi chochote, anashangaa kuona mapambo ndani. Wakati anashuka kwenye ngazi, wanatokea ndugu na marafiki wakimwimbia nyimbo ya birthday. Zuri anafurahi mno. Sherehe ikawa inaendelea huku watu wakipata vinywaji. Sasa kuna mwanamke alikuwa akiongea na Karibi. Huyu ni mshirika wake kibiashara, ila wana ukaribu sana kiasi kwamba wanacheka na vitu kama hivyo. Zuri akawa anamchola mume wake akiwa na huyo mwanamke, akashindwa kuvumilia, ikabidi awafate, akautoa ule mkono wa ule dada. Baby, yupo sawa? Huyu ni nani? Huyu ni Christina, ni rafiki yangu. Oh, ndo anakufanyia ukahaba. Unasema nini wewe? Nafikiri umenisikia. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Wewe ni kiziwi? Nimesema toka ndani ya nyumba yangu. Mnajua nini? Sherehe imeisha, ondokeni wote. Zuri akaanza kuwafukuza wageni waliofika kwenye hiyo sherehe. Asanteni kwa kutuzalilisha, msituite tena. Hatuwezi kuishi namna hii. Ni kweli nakupenda, ila unatakiwa kubadilika. Samahani, nimeshindwa kuzuia hasira zangu. Naomba usiniache tafadhali, sijui nitaishije bila wewe. Sitokuacha, lakini hatuwezi kuishi namna hii. Unatakiwa kubadilika. Huku upande mwingine kuna huyu dada anayeitwa Eva, anajiandaa kwa ajili ya mtoko. Akaingia mpenzi wake akawa anamwambia kuwa atoe makeup aliyoipaka kwa sababu imekuwa nyingi. Makeup imezidi? Kivipi? Mbona siku zote huwa anapaka hivi hivi? Umchizi anamwambia mpenzi wake kuwa hiyo makeup inamfanya atamaniwe na wanaume wengi, hivyo hataki kumuona na hiyo makeup. Nini? Usinibishie, naomba ukanawe uso hiyo makeup itoke. Na kumbuka kuvaa nguo ndefu, sio hizo nguo za kutamanisha. Mida ya night kali, mchizi anamsogelea Eva akidai kuwa anataka tendo, ila Eva anakataa kwa kuwa amechoka. Kwa nini unakuwa namna hii? Si nimekuambia nimechoka jamani, nilikuwa na kazi nyingi leo ofisini. Kama mume wako nasema nataka, ni haki yangu. Sio mume, ni mchumba, sababu hatujaoana bado. Hivi unanionaje wewe? Mchizi akamtukana Eva. Unanitukana kwa sababu nimekataa ndio unitukane? Nimekwambia kuwa nilikuwa na kazi nyingi ofisini siwezi kufanya, alafu unanitukana. Hivi upo serious kweli wewe? Alafu usijifanye uko busy sana wewe. Inaonekana kuna mtu unampea hapa Lagos. Ekene, huwezi kunidharau namna hii. Kwa nini hujali hisia zangu lakini? Kwa nini umekuwa ukinitukana siku hizi? Una tatizo gani Ekene? Si unataka? Haya basi fanya. Fanya sasa Ekene. Eva akaondoka. Huku barabarani Zuri amezinguana na jamaa ambaye alikuwa anataka kuovertake gari lake. Wakawa wanatukanana kishenzi. Zuri akashuka kwenye gari na akaenda kumwasha kibao jamaa. Hakuishia hapo, akawa anaendelea kumpa kichapo, alimpiga sana, sio poa. Akaona haitoshi, akafata chuma na kwenda kuvunja kioo cha gari cha mchizi. Huko ofisini, Karibi anapigiwa simu kuwa mkewe amekamatwa na polisi. Ulikuwa unafikiria nini? Unagombana na mtu mtaani? Unavunja kioo cha gari yake mpaka polisi wanakuja kukukamata. Vipi kama angekudhuru? Au unajua nimeingia gharama kiasi gani kulipia fidia ya hicho kioo? Samahani, huwezi kuwa unafanya mambo ya ajabu kila siku alafu unaomba samahani kirahisi tu. Sasa Zuri amekuwa na mfululizo wa matukio ya ajabu. Mchizi akawa anamkumbusha matukio aliyoyafanya hivi karibuni, ikiwemo na lile tukio la kuwafukuza wageni waliohudhuria kwenye birthday yake. Naomba uache hizi tabia mara moja, siwezi kuendelea kukuona unarudia makosa yale yale. Tupo na Apex Network ambao wanakuletea unlimited internet bila kikomo kabisa, ambao wanakuzia router itakayokuwezesha kutumia wifi yenye internet ya kasi zaidi, ambapo package ya bidhaa zao utapata router, power bank, internet wire na power charge. Kwa mwezi utalipia shilingi 70,000 pekee na kupata internet bila kikomo mwezi mzima. Haijalishi utatumia GB ngapi, ni wewe tu mpaka uchoke. Na unaweza kuconnect mpaka device 32 kwa kutumia router hii hii moja. Wanapatikana Dar es Salaam na wanatuma bidhaa zao mikoani kwa uaminifu mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0679895062. Tukatupu huko hotelini ambapo Ava alikuwa akipata chakula. Kuna mchizi akaja akawa anaforce kumspoil Ava usiku huo, ila Ava anamkatalia. Mchizi akawa anaendelea kulazimisha na Ava anakataa. Pembeni ya Ava, Karibi alikuwa ameketi meza nyingine, akaingilia kati ili swala. Ameshakwambia hataki. Haya ni maongezi binafsi. Acha kulazimisha vitu alafu unasema eti ni mambo binafsi. Baada ya Karibi kumtetea Ava, mchizi akasepa. Ava akamshukuru Karibi.
Subiri, sura yako sio ngeni, ni kwa sababu tunafanya kazi kwenye jengo moja. Oh, mi nipo floor ya kwanza. Oh, naitwa Ava. Karibi. Mida ya usiku mchizi akarudi nyumbani akiwa amekasirika kutokana na ugomvi aliousababisha mke wake hiyo siku. Zuri akamwomba wazungumze, ambapo akamwomba msamaha kisha akampa ombi la kupata mtoto. Unataka tupate mtoto? Najua nilisema tutatafuta mtoto baada ya miaka 3, lakini ni miaka 2 na nahisi ni jambo sahihi kwa sasa kutafuta mtoto. Au unaonaje? Ni wazo zuri. Basi mchizi akamsamehe. Siku kutafuta mtoto ikafika, Zuri amejiandaa kinoma kwa ajili ya mechi. Kitanda kimepambwa kwa maua yenye umbo la kopa, akaandaa na waini kabisa. Akawa anampigia mchizi simu ila hapatikani, anapiga tena ila hampati. Akamsubiri kinoma mpaka muda ukaenda sana. Baadaye kidogo Karibi akarudi nyumbani. Umetoka wapi? Nilikuwa na kazi nyingi za kufanya ofisini. Hivi unajua nimepiga simu ofisini kwako nikaambiwa kuwa umewahi kutoka ofisini? Sasa hizo kazi nyingi ulikuwa unazifanyia wapi? Nilienda kunywa kidogo. Nipo hapa nikikusubiri, nimejiandaa kiasi hiki na nimekutumia message nyingi, alafu wewe upo unakunywa? Samahani, niliacha simu kwenye gari. Zuri akachukua glasi na kujaribu kumponda Kabili, ila mchizi akaikwepa. Asubuhi Zuri akaja kuomba msamaha tena, mchizi akamsamehe, kisha naye akaomba radhi kwa kuchelewa nyumbani usiku huo. Zuri huwa anafanya shughuli za uchoraji. Hii siku mchizi akamkuta akiwa anaandaa michoro yake, akawa anamwambia mke wake kuwa ni muda wa kuanza kuhudhuria therapy. Kwa wasiofahamu, therapy ni tiba inayotolewa kupunguza matatizo ya afya ya akili na hisia kiujumla. Sasa Zuri ana tatizo la kuwa na hasira za kupindukia ambazo huwa zinampelekea kuchukua maamuzi mabaya sana, na ndio maana mara nyingi amekuwa akijiingiza katika ugomvi usiokuwa na lazima. Hivyo mchizi akawa anamwambia Zuri kuwa anatakiwa kuanza kuhudhuria tiba. Huku Eva amelala, mpenzi wake akaingia akiwa amelewa sana. Mchizi akawa anasogea kitandani. Sio sasa hivi tafadhali, natakiwa kulala ili kesho niwahi kazini. Utalala nikitaka mimi. Aya geuka, unampa kila mtu Lagos alafu mimi unaninyima. Mchizi akawa na fosi, ila Eva akamsukuma pembeni na kukimbia. Jamaa alivyolala, Eva akapaki vitu vyake kisha akasepa. Huku Eva akakutana na Karibi, wakawa wanazungumza. Mchizi akaona alama ambayo inaonekana Eva alinigwa kwenye shingo yake. Akawa anamuuliza imekuwaje paka anaonekana ana majeraha, ila Eva hakutaka kusema chochote. Baada ya hapo wakaenda kupata kinywaji, akawa anamuuliza tena imekuwaje na majeraha kwenye shingo yake. Ndipo Eva akaanza kumuelezea namna ambavyo mpenzi wake amekuwa akimfanyia mambo ya ajabu. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, Zuri akafika pale. Ulisema unaenda kazini, lakini haupo kazini. Zuri akamlalamikia sana kuwa mchizi anamcheat. Eva akajaribu kujielezea, ila Zuri akachukua glasi ya juice na kumwagia. Samahani sana, natakiwa kwenda. Huku nyumbani, Zuri akapiga simu polisi, kisha akamuita mlinzi wao wa getini na kumwambia kuwa asimruhusu Karibi kuingia kwenye hii nyumba. Akiwa anaendelea kumpa maelekezo, mchizi akatokea pale. Umekuja kufanya nini hapa? Naomba nikuelezee uelewe kimetokea nini. Utajielezea vizuri, we subiri tu. Akawapigia simu tena wale maofisa. Punde maofisa wakafika, wakawa wanataka kumkamata mchizi. Hebu subirini, hii ni nyumba yangu na huyu ni mke wangu. Nani ni mke wako? Jamani mimi simjui, huyu mtu amekuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu. Kisha wale maofisa wakamkamata mchizi. Baada ya siku kadhaa, Zuri akaenda kumtoa mume wake kule selo. Naomba unisamehe. Mchizi hakujibu chochote, akashuka kwenye gari na kwenda kupaki nguo zake asepe. Zuri akaja akawa anamwomba mchizi kuwa asimwache na badala yake amsamehe tu. Anasema kuwa atafanya therapy ili aondokane na hii hali ya kuwa na hasira ambayo inampelekea kufanya mambo ya hovyo. Lakini nimechoka, ni kweli nakupenda, nakupenda sana kutoka moyoni mwangu, lakini siwezi kuendelea kuwa na wewe, nahitaji kuwa mbali na wewe. Kisha mchizi akasepa. Baada ya mchizi kuondoka, Zuri akawa anajihisi upweke kinoma, akawa anamkumbuka mshikaji sana, sema ndio hivyo ameshamkasirisha jamaa akaondoka. Sasa kuna kipimo cha ujauzito ambacho Zuri alipima na kugundua kuwa ana mimba. Anapoishi Eva na Zuri sio mbali, ni karibu. Hii siku Karibi alimpitia Eva na kwenda naye kazini. Hivyo kile kitendo Zuri alikiona, roho yake ikawa inamuuma sana, akawa anafikiri kuwa mumewe asha move on. Tukatupa huku ambapo Eva amekuja kulala usiku huo kwenye geto la mchizi, sababu Eva aliondoka kwa boyfriend wake baada ya jamaa kuanza kumfanyia mambo ya ajabu. Hivyo hana sehemu ya uhakika ya kuishi. Akasema kuwa atalala kwa usiku huo tu, kisha kesho yake atakuwa ameshapata sehemu ya kuhamia. Muda wa kulala, mchizi akalala chini na kumwachia kitanda Eva. Sasa usiku huo kulikuwa na baridi sana. Eva akamwambia Karibi kuwa apande kitandani sababu haitakuwa vizuri kulala chini pamoja na baridi yote hiyo.
Hapana, nipo sawa. Sio sawa, huwezi kulala chini na kuna baridi kali namna hii. Mchizi akapanda kitandani. Wakiwa wamelala, Eva akajigeuza upande wa Karibi, akakuta mchizi bado hajalala. Akamuuliza kwa nini bado hajalala. Mchizi akasema kuwa hana usingizi. Basi wakawa wanaangaliana tu. Taratibu akajikuta wameshaanza kukisi. Huku kwa Zuri anaendelea kupata matibabu ya afya ya akili na ushauri na saa ili kumsaidia kupunguza hasira zake. Mchizi naye akiwa ofisini anamkumbuka mke wake kinoma, anaangalia picha yake akitaka kumpigia ila anaacha. Hii siku Karibi akarudi nyumbani akamkuta Zuri akiwa anatapika. Vipi, upo sawa? Ni wewe au unaota? Kinaendelea nini hapa? Kuna kitu nataka nikwambie. Unakumbuka tulivyoongea kuhusu kuwa na mtoto? Ndiyo. Una ujauzito? Kwa nini hukuniambia? Nilitaka kukuambia lakini nilikuona ukiwa na yule mwanamke. Mchizi akampeleka hospitali. Baada ya kutoka hospitali, Zuri na Kabili wakawa wanazungumza, ambapo Zuri akamuuliza mchizi kama ana date na Eva. Tukarudishwa huku ile siku ambayo Eva na Karibi wanakisi, ambapo Karibi akakatisha kile kitendo, kisha akamwomba radhi Eva. Bado unampenda mke wako? Ndiyo, bado namkumbuka licha ya mambo ya kijinga yote anayoyafanya, lakini bado nampenda. Eva anasema kuwa anatamani siku moja angepata mwanaume ambaye atampenda kama ambavyo Karibi anampenda mke wake. Sasa tukarudishwa huku kwa Zuri na Karibi, ambapo mchizi anasema kuwa hawezi kurudiana na Zuri tena, ila watashirikiana katika majukumu ya ujauzito mpaka pale mtoto atakapozaliwa. Huku Karibi akaja kumwambia dada yake uamuzi aliyouchukua kuachana na Zuri. Kiukweli siafikiani na maamuzi yako. Ni kweli anafanya mambo ya ajabu mara kadhaa, lakini zingatia kuwa mnaenda kuwa na familia nyie, na sitaki mpwa wangu azaliwe katika mazingira ambayo wazazi wake hawaelewani. Mchizi akashauriwa na dada yake kuwa amrudie Zuri. Huku kama kawaida yake Zuri anaendelea kupatiwa matibabu na yule daktari na sasa hivi anaendelea vizuri. Baada ya hapo mchizi ametoka clinic na Zuri na kumpeleka nyumbani, akawa anamuuliza matibabu yake yanaendeleaje. Yanaendelea vizuri. Kisha Zuri akashuka kwenye gari na mchizi akasepa. Wakaja wakapanga miadi ambapo wakakutana na kuwekana wazi kuwa kila mmoja amemisi mwenzake. Likapigwa kisi moja pale linaloashiria kuwa wamerudiana. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inayoitwa Blindfully. Toa maoni yako, umeonaje hii kazi? Hii hapa ni High Beats na mimi ni Clever OOG. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.